Naam, waligani mfanyi yetu wa Fety Media, ni muda mwingine huu hapa mzuri tulivu, nakutana hapa Fety Media kwa lengo moja tu, sio kwa ajili ya kuja kukalishana kupeana porojo hapa, hapana. Lengo ni kuhabarisha, kupeana elimu moja na mbili tatu, mahali ni hapa Fety Media, lakini cha msingi tu uweze kuyapata hayo yote kwa barika elimu za hapa na pale bila kusubscribe. Make sure umesha subscribe ndio tutakutana hapa. Isiishie kusubscribe tu. Kwa sababu ni lazima upate ku turn on notification, ruhusu ile alama ya kengele, ili mradi kwa kila kitu ambacho tutakuwa tunakipandisha hapa on YouTube katika channel yetu hii pendwa ya Fety Media, basi wewe ukawe ni miongoni mwa wale watu wa kwanza kabisa ambao mnazipata habari zetu moto moto kutoka pande hapa ya Fety Media. Yako mengi ya kukujuza kwa siku hii ya leo, cha msingi ni kukuomba utulie hapo ulipo, usitikisike wala usikimbie mbali na kifaa chako ambacho kinakuconnect na sisi, kwa sababu yajayo yanafurahisha. Tuendelee kumshukuru Mwenyezi Mungu Bwana, tu katika mfungo huku Ramadhani kule kwa lazima, na watu wasiofunga pia umo umo tunaruka nao. Ni jambo la kumshukuru Mungu sana na kumuomba tupate kumaliza funga zetu hizo tukiwa tuna nguvu na afya njema, na kuendelea kuyafanya yale ambayo tumekuwa tukihimizwa tuyafanye katika miezi hii miwili ya Kwaresma na mwezi huo wa Ramadhani. Umeona eh? Basi bwana, naanza kama hivi kukuletea kile kitu ambacho what you deserve kwa sasa. Kulikuwa na sakata kubwa hapo kati ambalo lilikuwa linamhusu mtu mzima huyu mama yetu dada yetu nguli kwenye masuala ya habari, namzungumzia bibie au mama nani huyo mama nani, Maimartha Jesse pamoja na familia ya mtu mzima Bugatti, namzungumzia Haji Sunday Manara, baada ya kubaini kwamba bibie huyo alipata taarifa kwamba nyumba ambayo alikuwa anaishi Manara na mke wake Zailisa kwamba walikuwa wanagombana huko Mbezi Beach na nini na nini, mpaka mwenye nyumba akaona siwataki huu ugomvi, siwezi nikauvumilia. Kwa hiyo madai yake hayo, naweza nikasema ndio kitu ambacho kilikuja kuzua mtafaruku mkubwa kati ya kwake yeye na Zailisa pamoja na mtu mzima Haji Sunday Manara. Wamerushiana maneno, lakini mwisho wa siku bibie huyu Maimartha Jesse, mwandishi nguri wa masuala fulani fulani ya udaku bwana, hakusita, akaona msinichezee, akaamua mpandie hewani mtu mzima Haji Sunday Manara na kujifanya, not kujifanya, lengo ni kutaka kujua what is going on katika relationship hiyo. Jamani, Kiingereza hiki. Kwamba inavyosemekana Haji Sunday Manara mke wake Zailisa amerudi chungu cha kwanza, kwamba hapo kati baada ya kutoka kwenye sherehe ya Hamisa Mobetto na walikuwa washasafiri kwenda Zanzibar, so after kurudi huku basi bibi Zailisa kurudi kwa Haji Manara kutokana na ugomvi fulani fulani ambao ulikuwa unaendelea mpaka sasa hujawa wazi kwamba je, ugomvi ulikuwa unahusiana na nini haswa. Umeona? So ni vitu ambavyo akaamua ampigie simu kumuuliza Haji Manara, mwisho wa siku Manara mwenyewe akazungumza na kumuonya kwamba wewe endelea, najua una rekodi hivi na vile, lakini unachokitafuta utakipata kwa sababu sheria ipo. Kwa hiyo utaenda kujieleza wapi umezipata hizo habari na kwa nini unaendelea kuniandama kiasi hiki. Umeona? So mengi yaliendelea hapo katikati, lakini mwisho wa siku tumekuja kumpata mwenyewe mwenye Instagram yake DC kama DC, namzungumzia Mwijaku TZ. Anakwambia ni DC wa uko wapi Instagram. Kwa hiyo ukitaka kupata lolote ile, basi wewe cha msingi tukaa vizuri na DC, utapata kujua kila kitu kinaendeleaje huko Instagram. Kaja na kuzungumza na inavyoonekana kwamba yuko upande wa bibie Maimartha Jesse na ameendelea kumuunga mkono kwamba wewe unachofanya ni taaluma yako, unayofanya ni kazi yako, ili mradi uendi kinyume na zile sheria ambazo ziko kwa ajili ya waandishi wa habari. Mwijaku bwana kashadandia basi kwa mbele. Kwa hiyo Mwijaku inavyoonekana kwamba amemsapoti bibie Maimartha na kumwambia uko right, hujakosea chochote, lakini vile vile ni wajibu wetu sisi kama waandishi wa habari kuendelea kutaka kujua mambo kiundani zaidi yanayokuwa yanaendelea kutokana na wale watu ambao wanaishi umaarufu wenye majina yao. Kwa Mwijaku bana amejikuta kaingilia ugomvi bwana kwa mbele, na watu wengi wamekuwa wakimpongeza kwa hatua hiyo. Unavyojua bwana, katika kuwapongeza kutakuwa na mtu mwingine wa kumkosoa kwamba anaonekana ni mtu ambaye anapenda kwenda na training mjini. What is going on town, basi unakuta mtu mzima Mwijaku huwa hachezi mbali. Hiyo ni issue ya kumuhusu Alikiba na Master J yuko, hiyo ni issue ya kumuhusu Harmonize pengine sijui na msanii gani gani yupo, hiyo ni ya kumuhusu Diamond. Yani yeye huwa anaenda na kile kitu ambacho kiko, as you know, anajiita DC wa Instagram. So anything kinachokuwa kinaendelea huko Instagram, basi moja kwa moja yeye anakuwa ni mtu ambaye anawajibika juu ya hilo ambalo linakuwa linaendelea huko. So na hata hili la Manara pamoja na bibie Martha Jesse, lakini sio Martha Jesse tu peke yake, kwa sababu inakwenda kuunganisha pamoja na bibie Zailisa kumtupia maneno mwanadada huyu Martha Jesse dhidi ya vitu ambavyo wanadai kwamba vipo, alafu wenyewe wanavikataa design kama havipo na havikuwahi kutokea kabisa kabisa katika maisha yao ya ndoa toka wafunge ndoa mpaka siku hizi za sasa. So ni vitu ambavyo vilikuwa viko vina take over, vina make it rain na nini na nini na nini na nini. Na mimi nikasema siwezi, nikaacha lipite tu kama mengine yanavyopitaga. Nikasema hapana bwana, mimi nawapelekea wakulichukua na alichukue, wakutokulichukua basi asubuhi lake ambalo linamfaa. Kwa sababu tuko na habari moto moto, na as you know tuko katika ile msimu ya masuala ya election, masuala ya uchaguzi. Wanakuambia uchaguzi unaohusu Tanzania bwana unakuwa wa moto kweli kweli, vimbwenga vinakuwa vingi sana. Unakuta mwingine anakuambia anatoa ahadi kwamba mkinichagua mtakula wali bure na vitu vingine moto moto. So tutahakikisha tunakuletea update tofauti tofauti kuanzia siku ya kwanza au msimu huu wote, kwa sababu uchaguzi mkuu nakumbuka kama sio mwezi Oktoba basi unakuwa ni mwezi Novemba ndio unakuwa uko umeshika hatamu kweli kweli. Kwa hiyo nitahakikisha wewe mdau wa masuala ya siasa unapata kile kitu ambacho unastahili kwa muda huu wa masuala ya michezo. Basi usikae mbali, sababu kesho tu tunaenda katika mechi ya watani wa jadi, naizungumzia Kariakoo Derby. Wewe kama mwana Simba au mwana Yanga au mwenzangu na mimi ambaye timu yote itakayoibuka kidedea basi ndio timu yako, una lipi la kuzungumzia? Kwa kaa hapo usibanduke, yamebaki masaa tu kuelekea mechi hiyo au kuelekea Kariakoo Derby, unaona? Kwa hiyo usicheze mbali, mambo moto moto, kila kitakachokuwa kinaendelea tutajitahidi tuzidi kuwa inform hapa katika channel hii ya Fety Media. Bana, mimi nikushukuru sana kwa muda wako, umetenga muda wako, ni jambo la kushukuru sana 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 sana, na kuomba uendelee kuwa na sisi kwa sababu uwezi ukaja, yani you will never regret kutuchagua sisi Fety Media. Hilo naongea nikiwa na ule uhakika 100% kwamba uwezi ukajutia kabisa kabisa, sababu tunakuwa tunahakikisha kila kitu ambacho tunakuwa nakuletea huku ni kitu ambacho una deserve kukipata, alafu sio vitu tu kama vitu vingine unavyokutana navyo huko, ili mradi kitu kiende. Hapana, huku unapata kuanzia ndani mpaka nje, kuanzia chini mpaka juu. So ni hayo ambayo nilikuwa nimekusogezea kwa siku ya leo. Nikushukuru na nikuage mpaka wakati mwingine. Bye.